Kwa majina naitwa Felix Zelote, ni mratibu wa shughuli za maabara mkoa wa Arusha, na kwa kipindi cha muda mrefu shughuli zote za uchangiaji damu nilikuwa nalisimamia, ila kwa sasa tumeshamteua mratibu wa shughuli hizi za utoaji damu kwa mkoa wa Arusha, yeye anaitwa Gladness Liza. Leo tumepata bahati ya kuja kwenye kanisa la Waadventisti. Vijana walijitolea kuchangia damu na wamejitoa kwa kweli. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14 ilikuwa ni siku ya uchangiaji damu wa hiari duniani. Kwa hiyo na Tanzania ni moja ya nchi ambazo tunashiriki kwa swala hilo. Kwa hiyo bado kwa sisi Arusha tunaendelea mpaka leo ni siku tunaazimisha hiyo siku. Jumatatu ndo tunafanya kilele na kuandikia ripoti. Na kwa Arusha kwa kipindi hichi tumeweza kujitahidi, tumechangia damu zinafika uniti 200 kwa mkoa wa Arusha, lakini mpaka Jumatatu tutapata statistic kwa sababu ili swala linachangiwa kutoka wilayani na wakishachangia wanazileta mkoani ambapo tuna sub bank ambapo tunahifadhi damu pale. Kwa mkoa wa Arusha hitaji la damu kwa mwezi tunahitaji uniti 1526, na ukiangalia kwa mwaka ukifanya calculation pale tunahitaji kama uniti 18,000 na point, lakini kwa mwaka jana ukiangalia tuliweza kukusanya kwa asilimia 58.4. Kwa hiyo lakini mwaka huu unaona hamasa itakuwa kubwa na tunategemea kukusanya zaidi. Binadamu anachangia kiasi kidogo cha damu kutoka kwenye kiasi chake alichonacho mwilini. Kwake tunachukua almost mils 450. Kiasi kidogo ukilinganisha naye anakuwa ana lita kama 4 mpaka 5. Kwa hiyo tunachukua kiasi kidogo kwake. Ukweli uko wazi kwamba Waadventista wanajitoa sana kwenye kuchangia damu, na ndugu zetu Waislamu nao wanachangia damu. Ni baadhi ya imani ambao wanaamini wanapotoa damu ni kama wamemtolea Mungu, ni kama wametoa sadaka. Kwa hiyo wao wanatoa kwa imani. Na tangia tumeanza kwa mkoa wa Arusha, Waadventista wamekuwa mbele kutusaidia kwenye zoezi hili, na wao wanapojikusanya wanatuita, tunaenda kudonate kwao. Sasa hivi tunajiandaa na mkutano mkubwa wa wachangia damu duniani kwa hiari utafanyika mkoa wa Arusha, na sasa tuko kwenye maandalizi na wamekuja kuhamasisha kwa nchi yetu tuone umuhimu wa kuchangia damu. Zaidi ni kwamba wananchi wote tunawaomba waelewe na watambue umuhimu wa kuchangia damu, kwa sababu tunaona kuna wahitaji wengi wa damu hospitalini, wamama wajawazito, ajali, na huwezi kujua leo wewe, kesho mwingine jirani yako. Kwa hiyo zinapotolewa na kuhifadhiwa zinasaidia wananchi. Kwa hiyo wito mkubwa ni kwamba watu tuwe na tendency ya kujitoa katika uchangiaji damu.
Naitwa Dr. Amos Kihedu. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya afya wa Kanisa la Wasabato kanda ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, ambayo makao makuu yake yako wilayani Same mkoa wa Kilimanjaro. Huduma hizi tumekuwa tukizifanya katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini, na hasa tukigusa jamii zile ambazo zina uhitaji mkubwa. Kiuinjilisti, hii ni moja kati ya maagizo ambayo Yesu alitoa. Katika huduma ya Yesu alipokuwa duniani, alikuwa anafanya kazi kubwa tatu. Jambo la kwanza alikuwa anahubiri na alikuwa anafundisha, lakini jambo la tatu alilofanya alikuwa anaponya watu. Na kazi kubwa aliyofanya kabla ya mahubiri na kufundisha ilikuwa ni kugusa afya za watu wale ambao walikuwa wanaumwa. Kwa hiyo unapogusa moyo wa mtu katika hali ya matibabu, moyo unakuwa tayari kupokea kile ambacho anaweza kufundishwa baada ya hapo. Kwa hiyo kama kanisa tunaona kwamba ni muhimu sana kushiriki katika kuhudumia jamii katika mambo ya afya. Tukishirikiana na serikali na makanisa yetu kwa ujumla, itaturahisishia kufikia watu wengi ambao ni vigumu kuwafikia.
Mimi naitwa Christina Ikanda, ni mkuu wa idara ya afya katika kanisa la Riverside la Waadventista wa Sabato, na hii leo tuko hapa kwa ajili ya huduma ya afya ambazo zinazoendelea, ikiwa hii ni kama mara ya tatu tangu mwaka huu umeanza kutoa huduma kwa jamii.
Na kwa nini basi tumeamua kuja katika eneo hili ambalo linaonekana ni mbali kidogo na mijini? Eneo hili ni eneo letu kwa ajili ya uinjilisti mwaka huu wa 2017, na watu wamekuja wa mitaa hii. Huduma ziko za aina mbalimbali. Baadhi ya huduma ambazo zinatolewa mahali hapa ni pamoja na habari ya uzazi wa mpango, kupima habari ya blood pressure, tunapima kisukari, tunapima maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wale wanaohitaji. Tunazo huduma nyingine, kwa mfano tunagawa vidonge vya kutakasia maji. Eneo hili ni eneo ambalo limeathirika, halipati maji salama. Wakazi wengi wa maeneo haya wanatumia maji ya kutoka mitoni, lakini pia kwa ajili ya huduma hiyo tumeamua tuwaletee pia vidonge vya kutakasia maji. Na pia tuna huduma nyingine kwa watoto, kwa mfano tunatoa chanjo za vitamini A pamoja na minyoo, na mwitikio ni mkubwa. Tulianza wiki iliyopita na leo hii pia tuko mahali hapa, watu wamekuja wengi wa kutosha kulingana na population au wingi wa sehemu hii. Pia tumejiandaa kwa ajili ya kuchangia damu. Tunao vijana mpaka sasa hivi wameshafika karibia 25 kwa ajili ya kuchangia damu katika siku hii ya leo. Lakini pia pamoja na hayo, kanisa la Riverside limeona kwamba kuna hitaji kubwa sana la watu wanahitaji afya, lakini familia nyingi zilizoko hapa ni za watu wanaoishi maisha ya kawaida ambao pia kwa namna moja au nyingine wanashindwa hata kwenda kumwona daktari. Kwa hiyo basi kanisa la Riverside limeamua kutoa ofa kwa ajili ya familia 20 zitakazolipiwa bima ya afya kwa muda wa miaka 2. Hizo ni moja ama ni baadhi ya huduma zinazotoka ndani ya kanisa la Riverside. Aina ya bima ya afya ambayo tumeweza kuimudu kwa wakati huu ni ile ya Community Health Fund ambayo inashirikisha wale watu wa maisha ya chini kidogo, ndio tulioweza kuwafungulia. Kwamba katika upande wa Injili ni kitu ambacho kinakubalika mahali hapa. Kama ilivyo kawaida, kila mahali wanawake na watoto ni wengi zaidi kuliko wanaume, na tunajua kwamba changamoto nyingi ziko kwa wamama na watoto, lakini vijana pia wapo na wazee, watu wazima wa kiume wapo, lakini idadi kubwa iko kwa wanawake na watoto. Wito wangu kwa washiriki wote wa Riverside na Waadventista Sabato ulimwenguni kote, tutambue kwamba afya ni mkono wa kuume wa pili wa Injili.
Jina langu Naishiye Ibrahimu. Tumepata huduma mzuri sana. Tunashukuru Mungu. Karibuni tena Lesoiti. Tumepata afya mzuri. Asante Mungu. Mungu aongezee urudi tena. Asante sana.
Okay, mimi naitwa Secheli Gabriel Ngoi. Natokea eneo la Njiro Block H. Ni msukumo tu kutokana na mazingira ambayo tunayo ndio amesababisha nije kutoa damu kwa ajili ya kusaidia watu wengine ambao wana uhitaji wa damu katika mazingira ambayo tunaishi, na ni msaada kwa jamii nzima.
Kwa majina naitwa Teresia Gideon Msambwa. Mimi nimependa kuja kuchangia kutoa damu kwa sababu nimewiwa na jinsi ambavyo watoto wengi wanapotea kwa kukosa damu, lakini pia kina mama wajawazito ambao wanajifungua unakuta wanapoteza kiasi kingi cha damu na unakuta mahospitalini hakuna damu. Lakini kuna watu pia wanapata ajali, wanahitaji damu, unakuta benki ya damu inakuwa haitoshi. Kwa hiyo yani nimeguswa kwa kweli, nimeguswa kwa jinsi ambavyo watu wanapoteza uhai na sisi damu ipo na inatosha, tunaweza tukawachangia. Kwa kweli sijawahi kutoa damu, ni mara yangu ya kwanza kutoa damu na najisikia vizuri kwa sababu naamini nimefanya uamuzi ambao ni sahihi. Ni mara ya kwanza na sina hofu yoyote, najisikia amani kabisa, na nina imani kwamba damu yangu ipo siku itaokoa uhai wa mtu mwingine, na ipo siku najua mbinguni nikiulizwa na nitamkuta yule mtu ambaye anasema kwa damu yako niliweza kupata uhai tena kwa mara nyingine. Naomba watu wajitokeze kwa wingi, tuangalie watoto wadogo, kina mama ambao wanajifungua, watu wanaopata ajali, wanapoteza uhai kwa kukosa damu.
Watu tujitokeze, hasa vijana ambao ni taifa la kesho, wajitokeze kutoa damu kwa sababu tuna maisha baadaye. Ukitoa damu kwako kwa mtu mwingine leo, kwako mwingine atakuja kukutolea. Kina mama ni walengwa wakubwa na watoto ni walengwa wakubwa. Basi sisi kina mama tulitakiwa tuwe na mwamko mkubwa sana wa kuja kujitolea kutoa damu, kwa sababu tunaweza tukaokoa maisha ya kina mama wenzetu ambao huenda wako katika mazingira magumu, wengine hawana lishe nzuri, wengine yani wako huko vijijini ambao elimu bado haijawafikia. Kwa hiyo kina mama tujitahidi tuwe na mwamko mkubwa sana wa kuchangia damu kuliko kina baba, kwa sababu asilimia kubwa damu hii huwa inaenda kwa kina mama na watoto. Kwa hiyo mimi nafikiri elimu ya kutosha itolewe kwa ajili ya uchangiaji wa damu hasa kwa kina mama, kwa sababu kweli mwamko umekuwa ni mdogo.
Kwa jina naitwa Elia William, ni mshiriki wa Njiro. Nimeshawishika sana nije nichangie damu, kwani nimejiona ni mmojawapo ambao nitaweza kusaidia watu wengi sana ambao hawana damu. Nami sasa nimekuja hapa ili nitoe damu ili niweze kuwasaidia watu ambao wanahitaji damu. Hii ni mara yangu ya pili kutoa damu, na mara ya kwanza nilitoa 2015. Nawaambia tu wawe na moyo wa upendo na moyo wa uvumilivu ili waweze kuwachangia wale ambao hawana damu, kwani tone moja la damu linasaidia maisha ya watu wengi sana.
Naitwa Samuel Chambi, ni mkazi wa Njiro, mitaa ya Tsunami. Ninawiwa sana kufanya mchango wa damu na hii ni mara yangu kama ya 5 sasa nachangia damu, na ni uamuzi ambao nimeufanya kwa sababu nafahamu kwamba kwa kufanya hivyo tunaokoa maisha ya watu, na kwamba mimi pia siku nyingine naweza nikapata tatizo ambalo litahitaji damu, na wengine ambao wana moyo kama wangu wa kuchangia, then watakuwa na damu yao itatumika kuokoa maisha yangu kama hilo litatokea. Na ninafikiria kwamba ni vizuri, ndio vizuri kimaandiko, Mungu ndivyo anavyotaka, kwa sababu hata Biblia yenyewe inatuelekeza kwamba tuwapende jirani zetu kama tunavyojipenda sisi, na hata katika hali hizi ngumu ambapo wengine wanaumwa wanahitaji damu, ninadhani ni vizuri kuonyesha upendo huo kwa kuchangia damu. Na mimi ninafahamu kwamba group langu linachangia yoyote yule, kwa hiyo najisikia vizuri tu tukiwa tunawachangia watu, na nashawishi wengine pia wajisikie kufanya kama ambavyo na sisi tunafanya.
Majina yangu naitwa Peter Limo, ni miongoni mwa wazee wa kanisa katika kanisa la Riverside. Jumapili iliyopita tayari tulishafanya hapa na tukawa tumekutana na watu, na leo sasa tunafanya kwa mara ya pili katika eneo hili kwa ajili ya kufanya huduma za afya, kukutana na watu, lakini pia tunafanya huduma za kiuinjilisti za kugawa vitabu, sasa kile kitabu cha utume cha Pendo Lisilo Kifani. Kwa hiyo wanaokuja wanakutana na madaktari, wanahudumiwa. Ya huduma zetu ni endelevu. Kwa huu mwaka tulikusudia kufanya 4. Kwa hiyo tutarudi tena katika lile eneo la Engutoto pale, maana siku ile watu walikuwa ni wengi na muda ulituishia, kwa hiyo kuna watu wengi hatukuweza kuwafikia. Tukawa tumewaahidi tutarudi mara ya pili. Kwa hiyo mwezi wa 6, mwezi Juni, kwenye tarehe za 20 hapo, ile juma la mwisho la mwezi wa 6, tutategemea kurudi kwenye vile viwanja kwa ajili ya kutoa tena huduma hii ya afya, lakini tukiendelea kugawa na kitabu cha Pendo Lisilo Kifani kwa wale wanaokuja kwa ajili ya huduma za afya. Watu ni wengi, zaidi ya watu 100 mpaka 250 tunaweza kuwahudumia kwa siku moja, na watu wanakuja wakiwa na uhuru, na wanapokuja kuna madarasa mengine yanaendelea ya uinjilisti, kuna wale ambao wanahitaji maombi, tumekuwa nao wanafanyiwa huduma za maombi, wanakwenda wengine wagonjwa wanakutana na madaktari, na kwa kweli watu wamependa sana. Wito wangu ni kwamba tubadilishe namna za kufanya huduma za uinjilisti, kuwahudumia watu katika mahitaji yao. Tunafuata njia ya Yesu ambayo aliwaambia wanafunzi wake wakati ule alipokuwa akifanya huduma, akawaambia wapeni watu vitu, wahudumieni kwanza. Watu wanapokuwa wamehudumiwa, mahitaji yao yameguswa, wanapowaambia habari za Yesu wanaweza wakakaa kusikiliza kuliko kumhubiri Kristo wakati mtu huyo huyo anaumwa, mtu huyo huyo ana njaa, mtu huyo yuko uchi. Unakuta ya kwamba ni ngumu kukusikiliza.